Ya leo. Ujambo popote pale ulipo, iwapo ndo unajiunga nasi, na nakukaribisha katika ili neno lake Mwenyezi Mungu. Naitwa Benson Mwanza, na neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo tunasoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ni ya 6. Nitasoma mistari kadhaa pale kuanzia 15 hadi 18. Inasema hivi: hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira ule mji. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyozunguka Elisha pande zote. Na walipoteremka, Elisha akamwomba Mungu akasema, wapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ili neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo, ukiwa pale unapojiandaa kuendelea katika shughuli zako za siku, unapojiandaa labda kuondoka katika hiyo nyumba uende katika shughuli zako, ili ningependa kunena nawe kuhusiana na ulinzi wako ni wajibu wa Mungu ukikaa kulingana na mapenzi yake. Ni ulinzi wako ni wajibu, yani ni jukumu lake Mwenyezi Mungu ukikaa ukiwa mwaminifu. Na hapa tunaona mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Hii ni hadithi refu pale, na utapata kwamba ilikuwa ni mfalme na ambaye alikuwa anapanga kushambulia Israeli, mfalme wa Aramu, na pale alikuwa anapanga kushambulia Israeli. Na kila wakati alipokuwa anapanga, mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa anaonyeshwa na Mungu na anaambiwa basi wako pale. Naye Elisha anaenda kwa mfalme wa Israeli, anamwambia fanya 1 2 3. Na yule mfalme wa Aramu akawa kwamba amekasirika, na akaita watumishi wake kuwauliza, hapa katikati yenu ni nani msaliti? Na mmoja wa watumishi wake akamwambia, hakuna msaliti, lakini kuna mtumishi wa Mungu na ambaye alikuwa akimuelezea siri zako, hata unazozungumza katika chumba cha ndani. Anaelezea mtumishi wake, na mtumishi wake anaenda anamwelezea mfalme. Na yule mfalme wa Aramu akawa anauliza, huyu mtumishi wa Mungu yuko wapi? Na ndio tumeanza kusoma pale, akajulikana mahala alipo na akatuma jeshi wakamshike wamlete kwake yule mfalme wa Aramu. Na pale ndipo tunaona tumesoma kwamba mtumishi wa Elisha, yaani ambaye alikuwa msaidizi wa Elisha pale, anaamka asubuhi anapata kwamba wamezingirwa, naye Elisha alikuwa amelala pale. Akarudi kwa Elisha akamuuliza, akamwambia tumezingirwa. Elisha amwangalie pale, akushtuka. Lakini alichomwambia yule mtumishi wake, alimwambia walio upande wetu ni wengi zaidi kuliko yawa unaowaona. Na mtumishi wa Mungu Elisha akaomba yule mtumishi wake afunguliwe macho, na alipofunguliwa akaona majeshi yamewazingira. Asubuhi ya leo, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nataka nikuambie wajibu wa usalama wako na ulinzi wako uko kwake Mwenyezi Mungu ukitembea katika njia zake. Unaona pale hata Elisha hakushtuka, maana hata alikuwa anajua wamekuja wamemzingira, maana alikuwa mwaminifu kwake Mwenyezi Mungu, maana alikuwa anatembea katika njia zake Mwenyezi Mungu, na pale Mungu alimpa ulinzi. Na ndio maana unaona yule anaombea yule mtumishi wake, Mungu mfungue macho aweze kuona walio upande wetu ni wengi zaidi. Nami asubuhi ya leo nimekuja kukwambia hivi, ukitembea katika njia zake Mwenyezi Mungu, ukitembea ukiwa mwaminifu kwake Mwenyezi Mungu, ukitembea kulingana na neno lake, usije ukaanza kusumbuka kuhusiana nini watakachonifanyia, kuhusiana na maadui waliokuzunguka, kwa sababu Mungu tayari ameagiza majeshi ya mbinguni na ambayo yanakupa ulinzi na ambayo yanakuhakikisha kwamba Hakuna yule atakaye kudhuru. Na pia unapotembea katika neno lake Mwenyezi Mungu, unapata ujasiri na ambao unaweza zungumza kama mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu unaona anazungumza na anasema mfungue huyu macho na apate kuona, kwa sababu yeye alikuwa na hakikisho, niko na ulinzi wake Mwenyezi Mungu, hata nani wakuje hawaniwezi. Huyo ni Elisha, na ndiyo maana aliomba Mungu, mfungue huyu mtumishi wangu macho apate kuona, naye akafunguliwa. Nyakati nyingi hatuwezi tukaona ulinzi na tuwezi tutakuwa na ujasiri tunapotenda neno lake Mwenyezi Mungu, tunapotembea katika njia zake Mwenyezi Mungu, kwa sababu bado macho yetu yamefungwa. Hatuwezi tukaona ulinzi na ambao Mungu ametuzingira. Asubuhi ya leo nimeamka kukuambia hivi, hauhitaji kuogopa chochote, hauhitaji kutishiwa na yeyote. Simama katika njia zake Mwenyezi Mungu. Katika hiyo biashara hakikisha umesalia kuwa mwaminifu kwake Mwenyezi Mungu. Hakikisha unatenda haki katika popote pale unapotembea. Hakikisha neno la Mungu umelishika na hakuna lolote lile unaenda kinyume na hilo neno. Naye huyu Mungu atachukua usukani wa usalama wako, atachukua usukani wa ulinzi wako na hata wote wanaokuzingira. Mtumishi huyu wa Elisha alipata ulinzi kwa sababu alikuwa na mtumishi wa Mungu na ambaye alikuwa ananena neno na Mungu analitekeleza. Unaona pale anaambia Mungu, naomba Baba uwapige hawa wanajeshi na upofu. Na unaposoma ile hadithi unaona Mungu alitimiza kulingana na neno la mtumishi wake. Angalia. Na ndio maana Mungu anasema sisi ni tu Mungu kidogo, tumeumbwa chini ya Mungu. Ndiyo, hatuwezi tukatoshana na Mungu, ndiye baba yetu, lakini tumeumbwa chini yake, kumaanisha kwamba kila neno letu Mungu analichukua na analitekeleza, kwa sababu tunanena lile neno na ambalo ametupa, kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Mungu alitaka representative wake hapa duniani, ndio sababu akaumba mwanadamu. Acha tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu, na Elisha alikuwa mfano mzuri wa huyu mwanadamu. Unaposoma hadithi za Elisha unaona mambo na ambayo aliweza kutukia. Unaona Elisha pia anasema kwamba wakati kama huu, baada ya kile kitendo pale, aliwapeleka wale wanajeshi kule Samaria, na mfalme wa Israeli pale akaambiwa na Elisha, hawezi ukawaua wafungwa wa vita, wapikie vizuri, walishe na waruhusu warudi kwa bwana wao. Na punde pale Samaria ikazingirwa na majeshi baada ya wale kuondoka, na wakafungiwa, na ile njaa ikawa nyingi sana. Na unakumbuka hii wiki imeisha tuliweza kuangalia ujumbe kwamba Elisha alisema wakati kama huu kesho unga utauzwa kwa bei rahisi, licha kwamba ukame ulikuwa mkali. Lakini mmoja wa watumishi wa mfalme akamwambia hilo haliwezekani. Na Elisha akamwambia utaona lakini utakula. Na unaposoma utaelewa ilitendeka vile Elisha alivyosema. Na hapa unaona Mungu aliagiza Mungu awapige na upofu au wanajeshi, na ikatukia hivyo. Sisi tuko tu kama Elisha, sisi ni wanadamu kama Elisha, lakini Elisha kuna jambo alifanya zaidi yetu. Alikaa katika utakatifu, alitembea katika uaminifu naye Mwenyezi Mungu, na ndiyo maana Mungu alichukua lile neno lake Elisha na kulitekeleza. Mungu anataka tushike neno lake na tulitekeleze, tuliamini hilo neno. Na kwa maana unapoliamini neno lake Mwenyezi Mungu, wewe unadhibitika. Unapowaamini manabii wake, wewe unafanikiwa. Na ndio maana asubuhi ya leo nimekuja kukuambia hivi, wewe unapomwamini Mungu na utende neno lake, mwachie majukumu mengine, haijalishi hali iko vipi na ambayo unayoipitia, lakini mruhusu Mungu achukue usukani. Chako tu ni kunena neno lake na ambalo amekupa nawe, kwa sababu ametuhakikishia kwamba ameliinua neno lake zaidi ya jina lake, na pia analifuatilia lile neno kulitekeleza. Mbona uendelee kuhangaika? Mbona uendelee kutembea kama kipofu? Sumruhusu huyu Mwenyezi Mungu achukue usukani wa maisha yako. Sumruhusu akupe ulinzi na ambao unaohitaji, jinsi alipompa mtumishi wake Elisha. Elisha hakushtuliwa na mambo mengine, aliendelea kusalia katika utakatifu na katika neno lake Mwenyezi Mungu na katika ujasiri. Maana roho wa Mungu na ambaye tumepewa si roho wa uoga, ni roho wa ujasiri. Na unaona pia neno la Mungu linatuambia hivi katika Zaburi 34 mstari wa 7, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao Na kuwaokoa. Mbona uendelee kutishiwa tina waganga, uendelee kutishiwa na wachawi, uendelee kutishiwa na watu waovu? Sutazame, acha Mungu akufungue macho, jinsi huyu mtumishi wa Elisha alipofunguliwa macho. Maana Elisha alikuwa anaona yale majeshi ya mbinguni yamewazingira, alikuwa na hakikisho ako na usalama, hahitaji kuogopa chochote. Na neno la Mungu linatuambia malaika wa Bwana hufanya kikao akiwazunguka wamchao na kuwaokoa. Unachohitaji ni kumcha Mungu, unachohitaji ni kutembea katika njia zake, na kisha yeye atakuzingira na malaika wake, watafanya kikao na kukulinda, na hata wakati unakuwa katika hiyo hatari watakuokoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemcha Mungu, kwa sababu umetembea katika njia zake. Hiyo ni neno la Mungu tumeliona pale. Vivyo hivyo tunaona ni hakikisho lile neno tumesoma Elisha, jinsi walikuwa wamezingirwa. Tunaona malaika Bwana hufanya kikao, wao wanafanya kikao wakizunguka wamchao na kuwaokoa. Si umche Mungu. Na katika hiyo biashara yako hautahitaji kutishiwa na watu wanaotumia nguvu zingine. Katika hiyo ofisi hautahitaji kutishiwa na watu wanaotumia nguvu zingine, kwa sababu unajua unamcha Mungu, na kwani malaika wa Bwana wamefanya kikao, wamekuzingira. Mtumishi wa Mungu Elisha, tumeona mfano mzuri. Kama wao niambia Mungu afungue macho yako ya kiroho na utazame, na pale itawezekana kwa wewe kukaa kwa kumcha Mungu na katika utakatifu na kwa kulisoma neno lake Mwenyezi Mungu. Unapoangalia Zaburi 91:11 inasema hivi: kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemtii Mwenyezi Mungu, kwa sababu umetembea kulingana neno lake. Elisha ni mfano mzuri. Mungu aliagiza malaika wake wakamlinde katika njia zake zote, na ndio maana yeye analala vizuri, mtumishi wake anaendelea kusumbuka. Mbona wewe usilale vizuri na ilhali wewe ni Mkristo? Mbona wewe usifanye biashara yako vizuri without kuhangaishwa na watu na ilhali wewe ni mtumishi wa Mungu? Hauhitaji kusumbuka katika hiyo huduma, katika hiyo familia, katika hiyo ndoa. Hauhitaji tena kusumbuka. Elewa ya kwamba malaika wa Mungu wamefanya kikao kuwazunguka wale wanaomcha Mungu na pia kuwaokoa. Elewa ya kwamba Mungu amewaagiza malaika wake wakulinde katika njia zako zote. Asubuhi ya leo unapoamka, unapoelekea katika shughuli zako, elewa ya kwamba hauhitaji kuogopa chochote. Chako tu ni kulishika neno la Mungu na kutembea katika utakatifu, na mengine mruhusu. Kama ni ulinzi, mruhusu, maana ni wajibu wake. Tumeona malaika wamefanya kikao, yes, wanakuzingira wewe na kukuokoa na kukulinda, na pia wanakuongoza katika njia zako zote. Mfano mzuri tumeona na Elisha. Na mfano mwingine nikimalizia asubuhi ya leo, Mathayo 26 mstari wa 53 inasema hivi: amka, ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Bwana yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika. Huyu ni Yesu Kristo. Alipokuwa anakamatwa, Petero akajaribu kutoa upanga wake azuie, lakini Mungu anamuuliza, Yesu Kristo akawa anamuuliza, ama wadhani ya kuwa siwezi musihi Bwana yangu ambaye ni Mungu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika. Yaani Yesu alielewa hilo, lakini kwa sababu ulikuwa wakati wake wa kutekeleza, angeweza kuwaita. Nasi tuko na malaika waliotuzingira ambao kazi yao ni kutupa ulinzi na kutuokoa. Tuko na malaika wanaotuzingira, wanaotembea na sisi. Mungu amewaagiza watuongoze katika njia zetu. Na Yesu Kristo alikuwa tayari kuwaita, lakini angeweza kuwaita kwa sababu ulikuwa wakati wake wa kusulubiwa. Nawe ili lote umeliona, ili lote neno la Mungu umelisikia. Asubuhi ya leo, acha kutembea na wasiwasi, acha kuogopa, acha Mungu achukue wajibu wa ulinzi wako na maisha yako, kwa sababu yeye anahakikisha kwamba hautahitaji kuogopa chochote, hautahitaji kutishiwa na yeyote, hautahitaji kuwa na hofu kwa yoyote ile, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuongoza katika Yote. Baba, ni asante kwa neno lako. Umetufunza ya kwamba malaika wako wanazingira, wanafanya kikao kwa wote wanaomkucha wewe Mungu, na hata kuwaokoa na kuwapa ulinzi, kuwaongoza katika njia zao. Baba, mfalme wetu na Mungu wetu, mahala na ambapo tumeogopa, mahala na ambapo tumeruhusu hofu ikatuingia, mahala na ambapo tumefanyika vipofu, hatuwezi tukaona ulinzi na ambao umetuzingira, katusamee Mungu wetu. Na mahala tumeondoka katika njia zako na hata tukawaacha malaika ambao umewapa jukumu la kutupa ulinzi, Baba tusamee. Siku ya leo Baba, acha malaika wakatuzingire, wakafanye kikao na kutuongoza katika njia zetu na kutupa ulinzi na kutuokoa mfalme wetu, jamaa zetu, familia zetu, biashara zetu, kazi zetu, ofisi zetu, mfalme wetu na Mungu wetu. Enda ukajitwalie sifa, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Pokea utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen, amen, amen. Asanti sana mtazamaji wangu na kwa kutazama ili neno lake Mwenyezi Mungu. Ingia pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza, subscribe na Mwenyezi Mungu atakubariki. Kwaheri kwa siku ya leo.